Hivi karibuni tumekuwa na matatizo ya kiusalama hapa, na wale ambao walifanya maovu walijisingizia ya kwamba wanafanya hayo maovu kwa sababu ya zile shida kidogo kidogo tunakuwa nazo hapa za kimipaka. Na mimi niko na habari tofauti. Wale ambao walifanya unyama hapa, ambao umefanya tupoteze maisha na kuumiza wenzetu na uharibifu wa mali na kutatiza uchukuzi wa watu ambao hawana hatia, watu ambao wako safarini kwenda kazi zao wanatatizika. Hao watu ambao walifanya uovu huo sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa, maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu na wamejiunga na wahalifu wengine ambao wanataka kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Those who committed crimes on Wednesday in this town were not doing so because of border disputes or because of any other disputes. They were doing so because they are criminals and they have joined together with other types of criminals who want to destroy our country. Kwa hivyo sisi kama maofisa wa usalama wa taifa letu la Kenya hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. We will not allow people who are hiding behind grievances of whatever nature to destroy the country's peace and stability. Na niseme kama vile nimesema hapo awali, hiyo shida imetokea hapa Sondu wiki hii, sio Sondu peke yake, imetokea pahali pengine. Jana nimetoka kule Transmara, mahali jamii mbili ambazo ni jamii moja, ni ukoo tu, ukoo huu na ukoo huu wa jamii moja, wanaongea lugha moja. Kule Transmara wamepigana, wameuana, wamechomeana manyumba, wameharibu mali, wanajisingizia ni mambo ya mashamba. Lakini shida sio shamba, kwa sababu ukiua mwenzako ambao unafikiri ile shamba ako nayo, unafikiri ni shamba yako, ukimuua umepata hiyo title deed? Si bado title deed bado iko vile imeandikwa? Si watoto wa huyo mtu wataendelea na kurithi hiyo mali? Kwa hivyo suluhisho ya mashamba sio vita. Suluhisho ya mashamba ni kwenda kotini, ni kutafuta wazee, ni kutafuta serikali. Tunaketi, kama ni shida hapa Sondu, tunaketi, tunajadiliana, na haijalishi itachukua muda gani. Hakuna shida ambayo haina mwisho.